Aliamua ajenge juu ya mti kama ndege.
Unajua huyu jamaa pia amefinyika, huyu jamaa anakuwaga pale Rikana pale.
Geoffrey.
Eh?
Anakuwaga Rikana pale mbele.
Eh.
Lakini saa kulala na lalaga hapa.
Mchana ako huko.
Mchana wako huko, wako wengi si upekee.
Wanalala watu wengi hapa juu.
Ah, sasa bezi yao ni pale, bado wako na nyumba, lakini sasa ule analalaga hapa.
Eh. Eh. Eh.
Hata jana alikuwa anaota moto hapa.
Unamjua utulete hapa tumuulize kama tumsaidie tu.
Eh, pale yuko, namjua huyo jamaa.
Hebu enda umlete.
Msiria dakika moja tu nikuje na
Eh. Sawa, hebu mwangalie umlete tumsaidie.
Kolea kolea morio, kolea morio.
Njoo, njoo tumsaidie huyu.
Ndio mwenye nyumba nimemleta.
Songa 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 wapita.
Hebu ingia kwa nyumba. Njoo mwenye nyumba, Kenya kwa wapi?
Bupanda.
Mwenye nyumba ni huyu. Mwenye nyumba ndio huyo.
Halo. Aha.
Safi safi, ingia venye unaingiaga.
Nyumba ndio huyo.
Ingia venye unaingiaga.
Onyeshe.
Sasa umeona ndio mwenye nyumba.
Ndio huyo. Haya ya.
Msiria, ndio mwenye nyumba nimemleta.
Eh? Unapandaje? Wewe si mwenye hapa? Wewe?
Ni huyu jamaa huyu, si huyu ni mgani?
Eh?
Ni mgani?
Wewe unamjua?
Usiogope na
Si huyo ni mgani?
Msiogope.
msiogope.
Eh.
Mwenye hapa sio huyu. Eh. Jua.
Huyu jamaa namjua huyu.
So, yani aliamua ajenge juu ya mti kama ndege.
Unajua huyu jamaa pia amefinyika, huyu jamaa anakuwaga pale Rikana pale.
Geoffrey.
Eh?
Anakuwaga Rikana pale mbele.
Eh.
Lakini saa kulala na lalaga hapa.
Mchana ako huko.
Mchana wako huko, wako wengi si upekee.
Wanalala watu wengi hapa juu.
Ah, sasa bezi yao ni pale, bado wako na nyumba, lakini sasa ule analalaga hapa.
Eh. Eh. Eh.
Hata jana alikuwa anaota moto hapa.
Unamjua utulete hapa tumuulize kama tumsaidie tu.
Eh, pale yuko, namjua huyo jamaa.
Hebu enda umlete.
Sasa pia unajua ni nini ni chokora siku kabla ya kubali kupanda.
Eh.
Pikipiki nikuje naye labda
Mlete akuja tumsaidie. Enda akikataa urudi.
Asaidiwe.
Ndamlipa.
Mtu anataka kusaidiwa.
Eh, ako pale. Unajua hapo wewe umejua. Hapo ndio base yao.
Focus nyumba huo Geoffrey.
Ona, msije dakika moja tu nikuje.
Eh? Eh. Sawa, hebu mwangalie umlete tumsaidie.
Kolea kolea morio, kolea morio.
Eh.
Wako ile choche pale Rikana pale.
Mwingine ako pale kwa stage anaingiaga saa 3,
Saa 12 ya asubuhi ametoka.
Eh. Saa 2. Yaani jamaa anaishi kama ndege.
Ameenda hustling bana.
Eh?
Lazima ameenda kutafuta.
Huyo anafaa asaidiwe huyo. Eh? Kwa majina anaitwa Geofrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika jiji la Nairobi. Tunapojaribu kusafisha jiji na pia kuna wengine wanakuja sasa wanaharibu hii mti, unajua iko na uhai pia.
Yeah. Yes.
Pia huyu jamaa ako very innovative. Kujenga hii nyumba hapa juu, anafaa tu asaidiwe apate nyumba.
By the way,
Ni kweli.
Yes.
Hii tunaita affordable housing. Sasa anafaa apewe affordable housing.
Yes.
Ni kweli. Ndio, hii ni affordable housing, yaani ana avoid eh.
Avoid.
Sasa huyu alipe rent.
Alipi kodi.
So anafaa asaidiwe huyu. Hatuwezi bomoa nyumba yake, lakini tutamtafutia tumlipie rent hata kama ni nyumba 1000.
Yes.
Alafu tuone vile anasaidiwa.
Na unajuaje anapikia ngapo ndani usiku?
Anapikianga ndani?
Kuna kastofu hapo.
Hawezi hapa chini hapa.
Anapikia Kuna kastofu hapo, anapikianga hivi, anakuja hivi.
Eh.
Anapikianga hapa chini hapa. Hapo ndio anapikia.
Hapo hivyo.
Anapikianga hapa chini, anapanda juu, analala.
Anapikianga hapa alafu anapanda hivyo eh.
Sasa so ni heri tumsaidie mapema kama ako hai.
Yeah. Yes.
Tusiende kumsaidia kama amekufa.
You are right.
Kama amekufa tuseme alikuwa uhai na
Kwa sababu yeye ana risk life yake. Na hapa mtaa kijiji najua anaweza pata nyumba ya 1000.
Vizuri sana.
Tumulipie miezi kama 3 aende aishi hapo, alafu akijipanga kama anaokota plastic.
Umpee kazi. Unajua kama utampea kazi itakuwa umemsaidia.
the
Unajua anaokota plastic, si ndio? Tunaweza mtafutia tumpatie authority ile ya barua ya kukusanya takataka kwa manyumba za magorofa,
maplanga.
Yeah, you are right.
na yeye abebe tako badala ya kwa sababu unajua unaweza pata na masomo.
By the way.
Yes.
Tunaweza msaidia register CBO, aanze kubeba takataka na vijana wenzake.
Yaani bado hivyo ni best.
Alafu tumtafutie mkokoteni.
Ako na mboka.
Yeah.
Ya, akishapewa mkokoteni hapo sawa.
Yes.
Eh. Njoo tumsaidie huyu.
Ndio mwenye nyumba nimemleta.
Songa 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 wapita.
Hebu ingia kwa nyumba. Njoo mwenye nyumba, Kenya kwa wapi?
Bupanda.
Mwenye nyumba ni huyu. Mwenye nyumba ndio huyo.
Halo. Aha.
Safi safi, ingia venye unaingiaga.
Nyumba ndio huyo.
Ingia venye unaingiaga.
Onyeshe.
Mzae sasa si umeona ndio mwenye nyumba.
Aya ya.
Msiria, ndio mwenye nyumba nimemleta.
Mwenye nyumba ndio huyo ameletwa.
Ndio huo nimemleta mwenye nyumba.
Hebu mwambie akuonyeshe bibi.
Mambo ya God, mambo ya God, akopi Sakaja
Oye.
Bibi analala huko, ndio huo mwenye saa.
asaidie watu hapa.
Ah, kilisha mbogi.
Kuja ujue venye utasaidika sasa.
Oya, ushaomoka brother wewe.
Niaje?
Ushaomoka ndugu. Sikiza, sikiza.
Wewe ndio mwenye nyumba?
Oya, nyamaza nyamaza sasa asaidike.
Nyamaza. Hii nyumba ni yako.
Hii nyumbani yangu hata kukinyesha mimi sinyesha yangu.
Unyeshe wangi, hebu tuangalie hivi. Ukinyesha unyeshewi.
Sinyesha yangu.
Mbona uliamua uishi kwa mti juu?
Sasa huku chini, unaona huku chini maji huwa inapita.
Inapita.
Inapita. Kuna wengine bado wanalalanga pale hivi.
Juu ya mti bado?
Chini huku chini chini. Huku kando kando.
Oh, after tuliwatoa hao, wewe ulikuja hapa.
Mimi hata tao mimi sijakanyanga, mimi nadirianga na hii area watu hapa maziwa wote, hii wote wananijua.
Sasa hapo unalipanga rent? Unalipanga rent? Uko
Mimi nikipiga round zangu, na gunia. Nakuja mimi
Oh, unaokota tako.
mimi nakotanga tu ma plastic makoncha.
Alafu unaenda unauza.
No.
Unajua kitu ya kwanza unanisaidia kusafisha Nairobi. Okota hizo plastic. Na sasa rent rate umelipa?
Nani?
Rent rate.
Sijalipa.
Raji tax ni nini?
Kwa hivyo hujalipa? Niaje? Unapikianga wapi?
Hata nimepata wakikula hawa.
Mimi naendanga Isilando, ninapewa Keroma huko. Tena ninarudi huku bado nikiwa maraundi zangu.
Lakini upigi watu ngeta.
Mimi wachunguzange watu.
Ukipatiwa nyumba ulipiwe miezi kama 3. Uchukue nyumba ya dhao, kuna nyumba za dhao. Ulipiwe miezi kama 3. Ukiokota matako si unaweza nini?
Hapo pengine ninaweza jiendeleza.
Ona pole pole tu.
Acha ajibonge, acha ajibonge.
Alafu mimi nikusaidie ukuwe na barua ya kuokota tako sasa na tukutafutie
Ama unitafutia
Kwanza town kwanza mweke tao.
mkoko. Sawa sasa.
Tao utapata do.
Lakini una risk life yako pia. Unajua gari inaweza kuja igonge hapo kama umedoze, ifanye nini? Ikuumize. Ama ni aje? Unaitwa nani?
Josephat Dego.
Josephat Ndegwa.
Mimi ni Mkikuyu.
Sa unapandaje? Wewe si mwenye hapa?
Ni huyu jamaa huyu, si huyu ni mgani?
Wewe ndio mwenye hapa?
Anakuwa kuna mwenye analalanga hapa na mimi nalalanga hapa.
Na kuna ule analala juu.
Sa hebu njoo.
Ona mnaka.
Ona sasa wewe unamjua, si tuletee. Wewe unamjua tuletee.
Ah, muende haina shida.
Mbona unatoroka?
Oh, sio mjinga hapa basi.
Mbona unatoroka?
Wewe acha kuharas madam.
Huyu ni wawivu huyu madam.
Siku mara
Wewe.
Huyu ndo mwenye hapa. Ona pale.
ona wacha kuambia
Mimi na bebe ya pale.
Wewe unakaa na nani?
na nani hapa.
Kuna ule mzee mwenye anakaa.
Oya, nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni kwanza.
Huyu jamaa ndo anaishi.
Wewe.
Unakaa na nani hapa?
Kuna mzee mwenye
Si mimi na ona, si mimi nafanyia pale kwa ndugu.
Wewe.
Ama ni bibi yake?
Wewe.
Ni yeye, ni huyu.
Sikia madam, mtu kaa
Ona? Ama unaona ni smart sana.
Usiogope.
usiogope madam, uko na mimi kwa sela.
Usiogope. Huyu ndo anakaa hapo juu.
Wewe. Wanaume msonge nyuma kidogo.
Ona, huyu ndo anakaa juu.
Kama uko na mimi songa nyuma. Wewe. Kama uko na mimi songa nyuma.
Huyu ndo anakaa juu.
Huyu madam ametuambia anajua mwenye anakaa hapa.
Huyu madam tunajua na huyu sijui anasema nini.
Ni nani?
Tuelezee vizuri, ako wapi?
Eh?
Ni mgani?
Wewe unamjua?
Usiogope.
Si huo ni mgani?
Na msiogope.
Usiogope. We, iko hivi.
Usiogope, ni mgani?
Mimi leo usiku nitakuja nijue mwenye ako kwa bedroom ni nani.
Basi.
Sawa sasa.
Iko sawa.
Ndio.
Anajuaje kupanda na siku wake?
We sikiza ndugu, usipo umecheza kipindi kwamba unataka kuokota.
Ona, mimi naweza tafutana na chokora tuseme tu kweli.
Lika huyu anacheza kipindi. We, iko very simple.
Sasa nimeacha kuni yangu.
Ona.
We.
Ona. Ona.
Eh? Mwenye hapa sio huyu. Eh. Huyu amekuja kujaribu bahati yake.
Ai, omoa mtu, omoa brother.
We.
Au usimwache pia yeye bado.
We, acheni vipi.
Hata usimwache bado.
We. Mwenye analala ni mweupe na kuna dreads. Alafu ni mchafu sana.
Ah, sio ni kumwekelea sasa.
Sio mchafu sana, sio kumwekelea.
Huyu anajaribu take advantage. Sawa.
Huyu buda huyu jamaa yuko.
Eh?
Namtaka.
Eh.
Huyu.
Eh.
Yuko huyu jamaa, si ni jamaa wetu hapo kuja
Ni huyu, ni huyu.
Huyu nani tena?
Sio huyu. Huyu ni wa kipindi.
Ai, ni ukweli
Ola alienda kutafuta watu wa kuja.
Sawa.
Twende chini.
Usienda ni gari ndio
Angalia hapa. Huyu ni jamaa ambaye alisema kwamba yeye hataki kulipa rent, anataka kuishi kwa affordable housing, not affordable but avoidable housing. Akajenga juu ya mti kama ndege, na nimekuja nimuone ni nani huyu, kwa sababu ukiona mtu amejenga hapa ni mtu anataka makao. Tuone kama ni jamaa tunaweza saidia, kwa sababu mtu ako na akili ya kujenga juu ya mti, huyo ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye tunaweza mchukulia nyumba ya 1000 tumlipie miezi kama 3 ama 4, alafu tumpatie license ile ya kubeba takataka, tumsaidie kurejesta CBO ili aweze kujilea.
bana, huyu jamaa pia hizi masaa yake.
Kuna yule ambaye ameletwa, wakaaji hapo wamekataa kwamba sio yeye. Kwa hivyo kama wakaaji wamekataa na mwenye amemwendea ni jamaa wa boda, ni kama amemwambia tuende ujifanye wewe ndio mwenye hapo ili tufanye nini? Tukusaidie, I impersonate. Mwenye hapa ambaye alipi rent, ambaye alipi land rates, tutampata na tutamsaidia ili na yeye aweze kujisimamia. Ukiangalia amejenga juu ya mti, na pia hii mti iko na uhai, hataki auwe mti. Kwa hivyo na pia mahali anakaa is very risky, ni mahali ambapo anaweza pata accident, apoteze maisha yake.
Ilikuwa tu mko na stima.
Mimi namjua, mimi nafanya, mimi ni mechanic hapa.
Eh.
Mimi niko hii mechanic hapa Rwake.
Eh.
Mimi nakuanga hapo. Ni jamaa anajifungaga
Eh.
Si ndio?
vitu.
Eh.
Sasa anakuanga pale kwa huko wakati mwingine. Kitu kama saa 7 ikifika, kitu kama saa
Ya usiku.
Unapata ngapa nje akipika nyama.
7 ya mchana anabananga hivi. Na saa 3 watakuja, na saa 3 watakuja.
Saa 3.
Utampata akipika.
Atakuja. Atakuja. Sasa kile mimi anasema kama mtakuja usiku mpate huyu jamaa bado mtu onyesha kama ni yeye, tuambie kama ni huyo.
Eh. Eh.
Juu hatutaki kufake.
Eh.
Mtu asikule talent ya mtu mwingine. Huyu mtu ako na shida.
Eh. Eh.
Usimtoe mahali popote pale ukuje ukulie mtu mwingine.
Kama huyo mwenye ameletwa akuje kukulia.
Hapana, hiyo sio mzuri, hiyo sio mzuri.
Eh.
Hiyo si mzuri. Hapana, tufuate ukweli kama ni huyo, kama Mungu, unajua Mungu anakuanga na njia zake.
Eh.
Kama ni huyo mtu asaidiwe. Unajua usikulie mtu, usikule njano si yako.
Mtu asikule kwa nini ya mtu. Hebu mdescribe anakanga aje, ni mweusi mweupe?
Ni mweupe na ni mrefu, anatoshana kama wewe, ako size kama wewe.
Eh.
Na si mrefu, yani anapenda
Anapenda kula nyama sana.
Anapenda kula nyama.
Utampata hapa akichoma nyama.
Eh.
Anapenda nyama.
Eh?
si mrefu sana.
Masaa yake ya nyama, masaa yake ya kuchoma nyama utampata hapa.
Anapenda nyama?
Eh. Wewe mwenye uchomanga nyama hapo usiku, ana besti yake wanakujanga hapo tu moja tu.
Eh.
Labda bibi yake ama besti yake.
Ako na bibi?
Eh, bibi anayo.
Anakuja hapa juu.
Si ndio? Ana bibi. Ana bibi. Ana mali.
Mwanamke anapananga hapo.
Si anamwona ana bibi hapo.
Bibi anapandanga?
Anapananga.
So anaingiza girlfriend hapa juu.
Ai.
Ama mrekondiwa kitanda vile iko, mko na simu ni warekodia kitanda vile iko.
Eh?
Ni warekodia kitanda.
Si bibi yake ako ama bibi ametoka.
Eh.
Ni warekodia kitanda.
Bibi yake alikuwa ndani huko.
Kitanda ya ukweli pale juu.
Nani? Kwani bibi hayuko?
Hayuko.
Karo. Hayuko nini eh? Hebu mtaje hapo. Eh.
Oh, jamaa yuko, hakuna mwenye anajua mahali yako.
Labda bibi yake. Bibi yake ndio anaweza mpata.
Anakuja sasa ako town anatafuta kitu ya kula jioni.
Bibi yake ndio kuja mapema. Bibi yake kuja mapema lakini yeye hadi saa 6.
Toka sasa, hana maneno, huyu ni kinara.
Wani kinara champe.
Huyu ndio mwenye hapa.
Huyu ndio mwenye hapa bana.
Undo dosi.
Ndio mwenye nyumba.
Dosi area code, area code.
Osiria huyo ndio mwenye nyumba.
Eh? Ah, shuka shuka.
Nothing great okay.
Yaje?
Bana bana.
Wewe ndio mwenye hapa? Wewe ni nini unaweza taka? Mkoko inauzwa wapi? Iko hapo hapo. Ni how much? Mkoko ni 10,000. Tuende tumnunulie mkoko basi tu nini? So, nimeweza kulipia hiyo mkokoteni 15,850.
Ai, waka.
Makofi.
Kwa wale mliona hii nyumba ambayo iko Jogoo Road, unajua kwetu hii tunafaa tuitoe kwa sababu hiyo ni mti anaua maisha ya mti, na pia ukiangalia hii ni uchafu, inafaa itolewe, lakini kwa sababu jamaa alisema yeye maisha imemfikisha mahali akatafuta affordable housing, so anafaa apatiwe affordable housing. Uli avoid avoidable housing, sasa uko kwa affordable, unafaa upewe nini? Hii inaitwa avoidable.
Avoidable, yani una avoid avoidable housing. So, hebu ambia president, najua nakutazama, kupatia affordable housing.
Na mimi naomba pia president aweze kuangalia, sababu si kuna wengi wamepitia life kama hii na wamechanganyikiwa na life mpaka wamekosa namna venye wanaweza ishi.
Unatumianga pombe na hizi vitu, naona unachana.
Nachonganga sana sana.
Ukipata kazi na kuna zingine unatumia hata zile za mapua nimeona. Si ndio? Lakini utaacha sasa ukipata kazi. Sawa. Sasa nikikununulia mkokoteni na nyumba tukulipia, utatoka immediately ama utajipanga?
Venye mtaniweka katika
Ni nani unaamini mwenye atapatia pesa ya rent hataenda kukuibia?
Rasta mimi hapa wewe unajua.
yule nani?
Huyu atakunyang'anya huyu.
Mimi anajua.
Mimi ndio nilikuwa nimekutumia picha yake.
Mtatafuta nyumba, mimi
Hiyo
Mimi nitamtafutia.
nitakuja kulipa. Unampea mkokoteni. Mkokoteni utaweka wapi tukikuchukulia?
mkokoteni hapa ananifunga hapo
Utamwonyesha mahali
Hapa utaibiwa.
Ah, Rasta hapo noma, hapo haturudi.
Utamwonyesha mahali ataweka.
hata anaweza weka pale kwa yule wa
Hata mapatapata nyumba ndo ataweka mkokoteni.
sofa set pale.
Utamwonyesha mahali utamwekea.
Huyu wa sofa set pale ndio
Mimi nilikuwa mimi ile picha.
Huyu na huyu hawa wawili, huyu wa sofa set mnajuana?
kuna mtu wa masofa set hapa, huyu anauza masofa set. Jirani yangu, huyu ndio jirani hata ndiye ananiambia.
Lakini nikikununulia wewe utaibiwa kweli?
Mimi naibiwa.
Tuende basi chukue mkokoteni.
Security iko, utaibiwa na mtu.
Tutembee mguu.
Tuende mguu.
Tuende tuchukue.
Rasta, Rasta siku zote. Siku zote.
Huyu jamaa ni ule tunaita tree man. Alikuwa anaishi kwenye mti, mti man.
Hapa Jogoo Road.
Alijenga juu ya mti hapo Jogoo Road.
Zakayo.
Katikati ya barabara.
Na due to public demand, hao wananchi wenye wako hapa wamesema huyu jamaa atolewe kwa mti asaidiwe, akuwe
Sisi wote ndio
Kweli kweli.
empowered.
tuko pamoja.
Hapana pigwa radi hapo.
Na nikasema wacha tumnunulie mkokoteni afanye biashara aweze kujilea, alafu atafute nyumba ya 2,000 tumlipie miezi kama 3.
Tumeshukuru. Kweli umefanya kitu muhimu sana mheshimiwa.
Kutoka hapo sasa,
Kweli kweli. Tunashukuru hapo umefanya kitu ya maana.
this man doesn't deserve to live on top of a tree like a bird. Lakini ametuambia ni maisha ilimfikisha hapo, ametoka Kisii.
Kweli kweli.
Na ni Rastaman. Rastaman, nini ilikuleta hapo?
Ni life kutoka nyumbani venye maisha ilianza kupagawa kidogo.
Ama ulikosa nyumbani ukatoroka Nairobi, sasa nimekuweka kwa mtandao, kuna watu watakutafuta.
Sikukosea mtu. Sijakosea mtu na sijaua na sijafanya makosa nyumbani.
Unajua huku au.
Niko right kurudi.
Uko na wazazi?
Wazazi wangu mmoja aliweza kuaga,
Mwenye amebaki nani?
mpaki mzee anaitwa Ondiek.
Mzee anaitwaje? Ondieki nani?
Ondiek Mwengi.
Ondieki Vincent?
Mwengi Ondiek.
Mwenga. Sasa anafanya nini mzee?
Mzee alikuwa anafanya kazi ya
Minose. Eka hivyo tena ipigwe na ama ingine utaandika kama imesimama.
Syria.
Mosiria top youth empowerment.
Eh, isimame.
Rasta ameomoka.
Acha usimamishe.
Wewe unasomea wapi?
Pale.
Ile side ingine. Unaandika top.
Chomelewa hivi, itachomelewa hapo.
Inachomelewa.
Mungu atakuonekania siku nyingine. Na hapo juu mahali alikuwa anaishi, mimi niliona ni riski. Accident inaweza fanyika, gari mgonge ikamalizia pale, tuseme tungejua tungemsaidia.
Kweli kweli.
So kwa leo tumeonelea kwamba wacha nimfanyie empowerment.
Nashukuru.
Si eti mimi niko na hela mingi, lakini nimesema wacha ninyonge ile kidogo ya watoto ya mboga na chakula,
Kweli kweli. Top youth empowerment. Geoffrey Mosiria.
kweli.
nichenjie ujamaa maisha, hata
Kweli kweli. Kweli kweli.
Safi sana, safi sana.
Geoffrey Mosiria.
Safi sana, safi sana.
Kwani engineer.
Ndio hiyo yenye inaweza ingia kwa nyororo.
yeye aweze kujisimamia.
Tuko na
Kazi
Na kwa
engineer.
safi.
sasa nimemchukulia mkokoteni, ataenda abebe mzigo, anaweza enda abebe nayo sasa ile tako alikuwa anaokota, anaweza enda,
Pige kazi. Auze maji.
Aibe nayo.
Auze maji.
haezi iba, kuiba atachomwa.
Kuiba tukubali hiyo.
Auze maji.
Auze maji.
Anaweza enda uze maji nayo. So ni kazi mingi anaweza fanyia hii.
Kweli kweli. Na itampatia lishe.
Mkiangalia hata tumeibrand, hebu songeni hivi, songeni.
Cameraman.
Tukaipatia jina ndio mtu asiibe.
Pisa.
Hapa hizi shida. Engineer Mosiria.
Alafu tumeandika 3 man.
Tree man hapa. Tree man.
Pia tumeandika Tree Man.
Tree man.
So tunataka ipeleke mpaka kwa boma yake, nataka nilipe tuweze kuipeleka mpaka kwa boma yake. Na akipata mkoko kama hii inaweza mlea ama imbadilishie maisha yake.
Roho safi, tunafurahia. Kweli engineer kabisa.
Sasa so kwa leo sasa wewe Tree Man unasema nini?
Nimesema ni asanti kwa kufanya kwa ile jambo umefanya. Mwenyezi Mungu aweze kusidizia ili uweze kupata tena mwingine na umpige cheki tena.
Amen.
Mbona uliamua kuishi juu ya mti?
Niliamua kuishi juu ya mti kwa sababu nimesongwa hata na wenzangu pia wanakuja na wananichotea zile ndogo nimeweka.
Aha.
Nikiweka kitu naikosa.
Walikuwa wanakunyang'anya. Ukaona wacha ukae juu ya mti. Sawa. Wacha.
Hatapatikana kwa mti tena.
Sasa ukipata hii unapata nyumba utaishi juu ya mti.
Sitaishi juu ya mti.
Kwa hivyo tunabomoa hiyo.
Maisha itarudi maisha ya kibinadamu.
So hiyo tutakuja kubomoa na yeye akishapata nyumba.
Maisha sitaishi maisha ya kindege miaka yote. Hiyo ni ile ni maisha ya kindege miaka yote.
Utaishi maisha gani? Wewe ulikuwa unajua ni ndege.
Sasa katika maisha kuna ndege, kuna mnyama.
Kutoka leo maisha yanabadilika.
Wewe ulikuwa unaishi kama ndege mnyama.
Ndege mnyama.
Lakini sasa wakati wa mvua ulikuwa unafanya aje?
Kuna venye tu nimeiseti haiwezi mwaga maji ndani.
Hey. Oh, roof iko sawa.
Kama ndege hainyeshewi, hata mwanadamu na hiyo ni step ya kwanza tumemake.
Mimi ningesema huyu jamaa
Next
nasema huyu jamaa vile Mungu amemuonekania sasa hii kazi vile Mosiria ameamua kumsaidia apate mkoko.
hii sasa Mwenyezi Mungu kama ameweza kuinukia jembe najua.
Naomba sasa wale wanaishi area kama wakipata kazi wanamwitia wampee kazi aweze kujiinua kimaisha, na kama kuna mtu mwingine yote pale ako na uwezo anaweza kuwa kama unaweza ongezea huyu kitu amsaidie, juu moja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Wampee kazi. Kabisa.
Tuone vile tunaweza mpeleka hata yeye mwenyewe, hata yeye afurahie maisha, akuwe na bibi, akuwe na familia, atoke hapo kwa mkokoteni pia anunue gari yake.
Akuwe na bibi.
Nimeweza kulipia hiyo mkokoteni 15,850.
Ai, siku zote.
Kuja tupatie advert
Tuko na chief officer Mosiria.
hapa, sio nyumba hii. Huyu jamaa bara anaweza gongewa hapa accident akufe, anaweza gonjekea hapa juu. Kasema wacha tu nijisacrifice ni change maisha yake. So nikasema what I can do nimchukulie mkokoteni aweze kufanya kazi ya mkokoteni, kwa sababu napofanya hii ndio ile tunaitanga bottom up. Unasaidia ule ako chini apande wapi? Alafu lingine, why I'm doing this, ndio pia mwananchi mwingine unayepita kwa njia unaona binadamu ambaye analala kama ndege, msaidie. Hata ukimsaidia umnunulie chakula ya hiyo siku ama umlipie hata fare, utakuwa umemsaidia sana kwa kubadilisha maisha yake. Na pia kuna vijana hapa hata hawana mboka. Kweli. Hao vijana pia ukiwaona msione kama wakora, waone kama ni vijana ambao wanajituma. Na ule mtu anaenda kuiba, kuna kitu nataka kuambia, yule mtu anaenda kuiba si yeye anapenda kuwa mwizi, ni maisha inamsukuma mpaka mwisho anasema wacha nijaribu ni survive, lakini anashikwa, anapata ameuawa ama amechoma. So naomba vijana pia mjitume, mtoke kwa mihadarati, mtoke kwa madawa ya kulevya ili muweze kujilea. So hii mkokoteni yake kuna yule ndugu
Huyo hapo Tent Palace.
huyo, hawa wawili na ule ndugu watamsaidia mahali ataiweka ifiche, sababu najua kuna mwizi anaendelea kuipigia hesabu hapa.
Lakini hatutakubali, hatutakubali.
Kweli kweli. Alafu hii mkokoteni tutawarejeza CBO vijana wa hapa, alafu mtakuwa mnamlipa na wabebea takataka.
Hatuwezi kubali.
What will do? Ile tutafanya ni hii, vijana sasa mwende mjipange kwa kikundi, Huyu si ako na gari, mtakuwa mnamkomboa.
Ai,
Alafu mnalipwa takataka, mnabeba, mnapeleka kwa transfer point hapa Jogoo Road, mtusaidie kusafisha.
maviazi zote lazima kung'are.
So nita organize next week.
Katibu mkuu
Next week nita organize wewe na huyu sasa, ndio nimeona na huyu na huyu, hao wanne ndio nimeona mkuje kwa ofisi yangu, namba yangu nimewapea,
Acha nichukue yako.
ndio hii.
Nipe kadi.
Mkuje kuregister CBO na watu wa license, waanze kutusaidia kuosha Jogoo Road, kufagia ili Jogoo Road ikuwe safi.
Yote lazima kung'are.
Wenye wako hapa kwa soko, badala ya kumwaga takataka kwa barabara ama kupea street family, watusaidie kufagia hiyo uchafu ipelekwe kwa final disposal ambayo ni Dandora.
Katibu mkuu, Chief Officer Environment, lazima kung'are.
Sawa sawa?
Hapa
Hebu panda.
Ungepanda hata uimulike huko ndani hapa hivi ungeingia hapa.
Kama ni aje? Naomba sasa mimi mniruhusu, nimemaliza. Uko na namba yangu? Ndio hii namba yangu. Sawa.